Kuna huyu KDF soldier ako hapa anaitwa Wycliffe, na vile tunabonga saa hizi wase wa jeshi wakomboka kujua alijigenyesha under which circumstances. Sasa unasikiaje? Juzi date 3 ndiye aligenya, but sasa before agenye alikuwa ameingianga pale hivyo kwa FB yake akaandikanga message ingine hapo hivyo mrefu kidesign, na ukiangalia alikuwa na blame watu kadhaa wenye pia walikuwa na pia kukua watu wenye wako kwa force kama yeye. So alikuwa anasema ati kuna mmoja hapo anaitwa Kiplimo mwenye apparently hata alibahatika juu yeye mwenyewe angempiga risasi sita. Huyu sasa ni Wycliffe anabonga. Then anasema kuna mwingine mwenye alikuwa na hapo hivyo chini chini, sijashika jina yake, but sasa yeye ile ngori yenye alikuwa anamwekea ni ati yeye alikuwa anamfrustrate. Tunacheki kama vile asa wako kwa force wanakuanga na malons zao special, kama vile pia unasikianga mamodi wanakuanga na malons zao special, but achani hiyo part ya mamodi si important, tunaongelea sasa part ya maforce. Sasa anasema ati huyu mwingine alikuwa anakataa kusign ile letter yenye anafaa kusainiwa ndiye aende apatiwe hiyo loan, anamwambia ati aende apeleke vitu kwa Shylock, na sijui vile ma Shylock wanakuanga. So huyu Wycliffe ngori yake ilikuwa inakujia wapi? Penye haelewi mbona huyu jamaa anamkataza kunini kujaza loan hizo vitu anamtuma huko hivyo kwa Shylock, na sasa ndio inasemekana akajigenyesha sasa through kujishoot huko hivyo kwa barracks zao. Sijui ni mwana inaitwa jina gani, sijaishika fiti, but I think 9KR kitu kama hiyo, but huko hivyo kwa barracks zao. Na ndio sasa watu wako pale hivyo mazee wanachunguza chunguza, rada wajue ni aje. Naona huyu Wycliffe ni msee alikuwa na influence bana pale hivyo FB, naona watu like ni watu wenye watu walikuwa wanamjua jua, like watu wamechangamkia hiyo story yake. So tuna hope that hizi investigations zinapigwa za kujua circumstances under which alijigenyesha, then pia inaweza kuwa fiti like finally sasa tusikie rada like watapatia na report gani, itakuwa ni aje. Na unajua hata si juu, hata si kitambo, juzi juzi tu kuna ule mwingine wa Nanyuki mwenye amechukua boda kutoka Nanyuki, jina yake nimesahau kidogo, amechukua boda kutoka Nanyuki, then amefika Nanyuki ameambia mtu wa nduthi amngoje hapo hivyo nje, ameshaingia ndani, alijipiga kwanza yake ilisemekana ni ya mdomo, ikatokeleza hii side ya nyuma. So hii ni kukumbusha watu wenye kuko hivyo kwa maforce bana, mkwange mnabonga mama, juu sasa unacheki nishaicheki wengine pale hivyo kwa Wicked Edition, like kwa kweli design yenyewe wakibonga experiences zao wakishatoka kwa force, sijui inakuanganiaje kama gava inaweza try kuangalia si well, but at the same time mi sielewangi. Unajua ukiangalia kuna sisi civilians, kuna makarao na kuna mapoliticians. Unajua hapa hivi watu wenye wako na power ingine mingi kabisa ni ama makarao. Juu ama makarao hata ndio wenye wanapatianga ama politicians security. Unajua hata ama politicians wenye tunasemanga wanatusumbua hawajapita hata 500. So ujue ile siku yenye makarao watabonda na waseme enough is enough, hiyo ndio siku yenye mambo yao itakuwa poa. Bana usikii makarao wanafaa kuwa nalipo hiyo mshahara kama ya wabunge. Juu sasa usikie makarao kama sisi watu wenye tuko Kanairo, unapata sasa tuko na peace mzee, unaweza tembea tao na tenje hivi, unazunguka hivi, unazunguka hivi, hakuna mse mwenye hadi anataka kukuibia ama nini. Juu ukitembea steps mbili karao ameshikilia bunde nje ya bank, ukitembea hivi, so hawa wanafaa kuwa ni watu wenye wamechungwa. Na hata apart from wenye tunaonanga hivyo, kuna wengi sana wenye wako in civilians, unacheki.